E bwana, ni gumzo kweli kweli huko mjini na kumeweza kuchafuka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya superstar kutokea hapa 255 ni kama vile kimeweza kuchafua hali ya hewa kwa ukubwa sana, na kila mmoja ameweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu idadi kubwa ya watu imeweza kuona kwamba hii issue na hii scenario ambayo imeweza kutokea imekuwa serious kweli kweli, kwa sababu direct inamhusu superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz na moja kati ya familia yake. Mimi napenda kuweza kumuita mzazi mwenza, ambaye of course aliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili kipindi cha way back walipokuwepo wana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu kila mmoja bwana aliweza kumove on baada ya kuweza kuachana. Diamond Platnumz akaweza kubaki kipande cha 255 na kuweza kumpata mwanamke mwingine ambaye si mwingine bali ni Zuchu right now, japokuwa hapa katikati kulikuwa kuna mahusiano mengi sana, aliweza kupita Tanashadona, aliweza kupita Hamisa Mobetto na vitu kama hizo mpaka kuweza kufika kwa Zuchu. Lakini kwa upande pia wa Zari the Boss Lady ambaye huyu mimi napenda kumuita ni mzazi mwenza, kwa sababu ameweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, nako akaweza kumove on na kuweza kumpata mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, ambaye right now bwana ndiko ambako kumeweza kutifuka kweli kweli na kuonekana kwamba chanzo kikubwa cha hili kuweza kutokea basi ni Diamond Platnumz, ambaye huyo ameweza kuonekana ndiye amekuwa ni source kubwa sana hichi kitu kuweza kutokea au ugomvi huu kuweza kuhappen, na sio mara ya kwanza kuweza kuona kwamba Zari the Boss Lady ameweza kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, lakini pia Shakib pia kuweza kummind au kumkasirikia Diamond Platnumz ni swala ambalo limeonekana takriban kama mara mbili hivi kuweza kuonekana, kwa sababu mara ya kwanza kwa kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa ameachia ngoma ya Mapozi aliweza kutoa kipande cha SA pale au South Africa, na mwisho siku akaona kwamba ili ngoma izidi kwenda viral zaidi, kimarket zaidi, kimasoko zaidi, akaona akifanya na Zari the Boss Lady ni ngoma itaweza kupokelewa kwa ukubwa sana, na of course akaweza kufanya ile challenge ambayo of course ilienda viral kwa kiasi kikubwa sana, lakini changamoto ilikuja kutokea kwamba Shakibu hakuweza kupendezwa na kile kitu, na mwisho siku akaweza kugombana kama ilivyotokea right now. Shakibu akaweza kugombana na Zari the Boss Lady na akaweza kupishana kweli kweli, na right now bwana, jambo hili limeweza kujirudia tena, lakini limeweza kujirudia kwa ukubwa zaidi kwa sababu imeweza kuonekana kabisa dhahiri shahiri right now ngoma imekuwa ni serious mpaka kufikia hatua kuweza kila mmoja kumunfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram. Tumeweza kuona pale ukipita kwenye IG ya Zari the Boss Lady au Instagram ya Zari the Boss Lady, unaona kabisa Shakibu hayupo, kwamba hajaweza ku be followed na Zari the Boss Lady. Lakini pia ukija kwa upande wa Shakibu anaonekana Zari hayupo na hajaweza kumfollow Zari the Boss Lady. Shakibu hajaweza kumfollow Zari the Boss Lady. So hiyo inamaanisha kwamba kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzie, lakini pia kuna sehemu zingine pia kila mmoja ameweza kumblock mwenzie, mradi tu asiweze kuona vitu ambavyo anakuwa na post na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kinazidi kuonesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo ugomvi huu umezidi kwenda viral sana na kuzidi kuchukuliwa kwa ukubwa sana, na reason kubwa bwana ikiwepo ni Diamond Platnumz, ile scenario ambayo imeweza kutokea takriban kama siku 10 hivi zimeweza kupita baada ya Diamond Platnumz kuweza kutua kipande cha South Africa kwa surprise nzito zaidi kwa lengo mahususi la kuhakikisha kwamba anaenda kwa mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, ambaye of course alikuwa ni siku ya happy birthday yake, lakini alipofika pale wakaweza kuvibe kwa asilimia kubwa sana, japokuwa alikuwa idadi kubwa ya watu pale, lakini Shakibu hakuweza kuonekana eneo lile. Inaonekana kwamba baada tu ya ujio wa Diamond Platnumz ni kama vile aliweza kudiss kwamba kwa nini huyu mwamba ameweza kutua hapa, so ikabidi aondoke na vitu kama hizo, kaona labda ni dharau na vitu kama hizo, so scenario ikaweza kuanzia pale. Baada tu ya hiyo scenario kuweza kutokea, Zari the Boss Lady akaweza kufikishiwa ujumbe huu na Shakibu kuweza kudai kwamba kwa nini ex wake ameweza kufika nyumbani na vitu kama hizo, lakini Zari the Boss Lady kwa kuwa bwana ni mtu ambaye yuko straight up, aliweza kufunguka scenario nyingi sana kwa kuweza kuelekeza idadi kubwa ya watu kwenye mtandao kwamba yeye bwana ni moja kati ya watu ambao wanajielewa sana, na kitu ambacho anaona kabisa mpenzi wake anajisahau, basi ni kujua kwamba majukumu yake amekuwa hayafanyi ipasavyo, nikimaanisha kwamba hai take care familia, lakini pia haonekani kama vile anafanya response za mwanaume zaidi, kitu ambacho of course kinaonekana kama vile anamlea asilimia kubwa sana, ni 100% yeye ndiye amekuwa akicontribute kila kitu pale nyumbani kwake, akifanya kila kitu kinakuwa kinakaa sawa. So hii issue bwana ikaweza kumuumiza sana, lakini hapo hapo bwana manager wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Geoffrey naye aliweza kukazia maneno yake kwa kuweza kudai kwamba ni kama vile bwana huyu Shakibu amekuwa akipoteza bahati kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakihitaji kupata tu angalau picha na Zari the Boss Lady. Hiyo inamfanya mtu kupata followers wengi sana, ambao yeye bwana amepata hiyo bahati lakini haitumii. Huenda angeitumia hiyo ingeendelea kumfanya na kuwa famous, lakini pia angeendelea kupata maokoto mengi sana na kujikuta kwamba anakuwa ni mtu ambaye anazidi Tengeneza jina kubwa, lakini hajaweza kufanikiwa kuweza kufanya hivyo, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya na kuwa na be disrespected na vitu kama hizi. Okay, in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli, na watu wengi wameweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kutokea kwamba kwa nini Shakibu ameweza kukasirishwa na scenario Diamond Platnumz kwenda nyumbani kwa Zari the Boss Lady kwa nia tu ya kuweza ku cross check mazingira ya familia yake, kuweza kujoin up na kuweza ku have vibe, naweza nikasema, na familia yake, ambaye huyu ni mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah na Nillan, na of course aliweza kuwapata na Zari the Boss Lady kipindi cha way back kabisa ambacho kabla hata Shakib hajaweza kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady ameonekana kwamba ameweza kuchukiza sana na reaction ambazo anazifanya Shakibu za kuweza kuonekana kama vile anataka achukue over control ya kwamba yeye ni mtu ambaye anahitaji kuwa na sauti na vitu kama hizo, japokuwa ha provide kitu chochote. Na kama unavyojua Zari the Boss Lady ni mtoto wa mjini kweli kweli, so anahitaji kuona impact ya mwanaume katika maisha yake ikoje. That's why amekuwa akisema anamkubali sana baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz, akiamini kwamba ndiye ambaye anamtake care kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz lazima aweze kuachia mitipula mingi au maokoto mengi sana kwenye accounts za watoto wake kuhakikisha kwamba anaishi maisha mazuri na wanakuwa wanaishi katika coolest lifestyle. So hiyo inamaanisha kwamba ana play part ambayo ya inayotakiwa katika lifestyle yake au katika maisha yake kuliko Shakibu ambaye yuko naye pale pale nyumbani anakaa naye, lakini afanye vitu kaa hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.